Wabunge baada ya stori kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Nandy na Billnass kuachana, wameamua kurudi kwa kasi ya 4G kuonyesha mahaba yao kama yote. Na saizi tunafahamu wameachia ngoma yao mpya ya Dumi ambayo inafanya vizuri sana, huku pia ikiendelea kushika headline tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, na of course wameendelea kufanya media tour ambayo wameendelea kuifanya na ikiendelea kuitambulisha ngoma yao mpya ya Dumi. Lakini pia on top of this wameendelea pia kuonyesha mashabiki zao kwamba Nandy na Billnass are forever, hawaachani leo wala kesho. Wameendelea kushare picha na clip za video mbalimbali wakionekana kuwa kwenye dimbwi zito la mahaba, huku pia wakiwaacha watu wengi na maswali sana, kwa sababu saizi sare sare maua zimekuwa kama zote, na unaambiwa wamenunua ndinga mbili kali sana ambazo wameendelea kuzidrive na kujidai maeneo mbalimbali, huku pia wengi wakisema kwa hivi sasa kapo hii inaingiza mkwanja wa kutosha tu, ndio maana wamekuwa wakispendi vitu kama vyote na kuwaonesha mashabiki zao vile ambavyo wanaendelea kupata maisha fulani hivi ya kishua sana, maisha fulani ya kitofauti, maisha fulani ambayo watu wengi sana wanatamani kuwa nayo, lakini ndo hivyo, alopewa kapewa, alonyimwa naye kanyimwa na vitu kama hizo. Nandy na Billnass wamekuwa tishio. Kapo hii imekuwa ni moja kati ya kapo ambazo zinazungumziwa sana recently kwa sababu ya vile vitu ambavyo wameendelea kuvifanya na mikwanja ambayo wameendelea kushow off kwenye mitandao ya kijamii, huku pia wakiweka wazi mipango yao ya baadaye ya hivi karibuni na ya huko mbeleni, na vitu vimezidi kuwa vingi, huku pia mashabiki wakiendelea kuenjoy na kufurahia kila kitu ambacho kinaendelea baina ya Nandy na Billnass, na wengine pia wakiwaombea wafunge ndoa so soon, kwa sababu pia wakiendelea kukaa muda mrefu kwenye uchumba watalitia nuks penzi lao na hatimaye mambo yakaharibika. Mashabiki wameonekana kuipenda sana hii kapo, huku pia wengi wakitamani na kuombea wawe na maisha marefu ya mahusiano, wasiachane leo wala kesho. Of course pia tunafahamu wakati tetesi na stori za wao kuachana zimetambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ziliwahuzunisha mashabiki wengi sana, especially ambao wanafuatilia na kuipenda hii kapo ya Nandy na Billnass. Walikuwa depressed, walikuwa hawajapenda kilichotokea, huku pia tetesi za wao kugombana mpaka kufikia hatua ya kununiana na kurushiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana ugomvi mkubwa sana ulitokea wakati wamekwenda Kigoma kwenye show na mambo yakawa mengi, muda tu ndo ukawa hautoshi. Lakini pia tumeona recently kwenye interviews ambazo wamezifanya wameweza kuweka wazi kwamba hawakuwahi kugombana, ni basi tu watu waliamua kufikiria hivyo, na maybe kwa sababu walikuwa wamezoea kuwaona wakipostiana sana kwenye peji zao za Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu walisitisha kidogo hako kwa utaratibu, watu wakahisi maybe hawapo okay. Lakini pia Billnass amejibu kuhusiana na tuhuma ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba eti Nandy anamzidi mkwanja, na kwenye swala hili Billnass ameweka wazi kwamba ni kweli Nandy anaingiza pesa nyingi sana, lakini hamzidi pesa hata iwe vipi, cause Nandy anaspendi sana pesa, anaingiza pesa nyingi, lakini pia pesa yake ameisambaza kwenye uwekezaji zaidi, huku yeye Billnass akiwa hajainvest kwenye vitu vingi. So ukienda kwenye benki akaunti zao, Billnass ana mkwanja mrefu kuliko Nandy, na watu wasiendelee kusema kwamba Nandy ana pesa nyingi kuliko Billnass. Of course pia wamezungumzia ndoa yao ambayo itakuwa very soon, na mashabiki wajiandae kuona Nandy na Billnass as a wife and husband. Mambo yatakuwaje? Mambo itakuwa vipi? Pia watu design fulani kama wanaisubiria hii ndoa kwa hamu kama zote. Kuna mengi tusiyoyafahamu, haya ni baadhi tu, lakini mkistiki na sisi mtayafahamu yote na mengineyo mengi zaidi kupitia hapa hapa, mkiendelea kusubscribe kisha mkaweka on notification zenu, muwe wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Mlike, mcomment na kushare pia, mtakuwa mmetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.